Chama cha Jubilee kimevunja ukimya wake kuhusu ghasia na rangaito zilizoshuhudiwa siku chache zilizopita wakati wa zoezi la kuwapata wanamemba wa bodi za uchaguzi za kaunti mbalimbali nchini. Katibu mkuu mpya wa Jubilee Raphael Tuju amesema chama hicho hakitawavumilia wanasiasa wanaotumia zoezi hilo kuzusha rabsha na kukiharibia jina chama chao.
We are especially going to be very, very, very tough on anybody who visits violence, especially on the women candidates.
Katibu mkuu huyo amesisitiza kuwa kura za mchujo zitakuwa huru na haki na kuwataka wanasiasa kufanya kampeni zao kwa njia za amani na ustaarabu.
It is not what some aspirants want and some aspirants don't want. We just want a system which is going to be fair for everyone.
Inafaa kukumbusha hapa kuwa machafuko na fujo zimeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni katika kaunti za Murang'a, Nairobi na Kirinyaga wakati wafuasi wa wanasiasa wanaopingana walipoamua kukabiliana kwenye zoezi la kuwachagua wanamemba wa bodi za uchaguzi za Jubilee kwenye kaunti hizo. Huku haya yakijiri, wabunge wa Jubilee katika eneo la Pwani wameendelea kuwasuta viongozi wa upinzani wakisema hawana ajenda yoyote yenye manufaa kwa wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza katika mkutano wa kisiasa eneo la Malindi, wabunge kadhaa wa eneo la Pwani pamoja na kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale wamesisitiza kuwa wapinzani wameingia woga baada ya kuona dalili za kushindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Wewe Kalonzo Musyoka, uhesabu kura ya Malindi, uhesabu kura ya Mombasa, uhesabu kura ya Mandera na Kitale, eti utangaze matokeo. Hiyo italeta ile vita mliona pale mbele.
Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.